Kisha tutakapoanza ombi la kwanza, mwambie Mungu aondoe vizuizi vyote kwa jina la Yesu. Kama ni fikra mbaya, mawazo mabaya na kitu chochote ambacho kinaweza kikaleta distraction kwako, kukukatisha usiungane na mbingu, kiondoe kwa jina la Yesu. Labda nifanye utangulizi wa mambo machache hapa, ni kuchukue mpaka kwenye kikao cha mashetani. Halo? Wangapi wako tayari? Nadhani tutapata siku tujifunze. Wale wa Adventista, ukitafuta kitabu kinaitwa Early Writings, maandiko ya awali, utakutana na hizo mambo humo. Bwana asifiwe. Mungu hajatuficha chochote, maana alisema hawezi kufanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Hapa ni mjumbe wa Mungu anaitwa Ellen G. White, nabii huyu ambaye amevuviwa, alichukuliwa katika maono alafu akapelekwa katika kikao cha shetani. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo nenda hapo kwenye hicho kitabu utakutana na siri hizo. Tukipata wakati mwingine tutakuwa tunazigusia ili ujue hata namna tunavyoendesha maisha yetu. Tunadhani tuko bize kumtanguliza Mungu, kumbe tuko bize kutekeleza mpango wa shetani. Nitausoma, nitakuwa na tafsiri. Kwa hiyo mimi sio mzungu sana, kwa hiyo tafsiri zingine utakuwa unaongeza wewe mwenyewe. Na mada inasema Satan called a worldwide meeting, shetani alipoitisha mkutano wake wa dunia. Satan called a worldwide meeting. Anaanza kwa kusema maneno haya baada ya kufikishwa katika mkutano huo. Akaona kitu hiki. The huge cloud hushed as he stepped up to speak. Anasema mkutano mkubwa ulinyanyushwa aliposimama kuzungumza. Akasema, we can't keep the Christians from going to the church. We can't keep them from reading their Bibles and knowing the truth. We can't keep them from conservative values, but we can do something else. He paused and everyone listened. Anasema hatuwezi, shetani anazungumza, hatuta wafanya Wakristo wasiende kanisani, hatutawazuia Wakristo wasisome Biblia zao, hatutawazuia Wakristo wasiishi kulingana na taratibu zao. Values tunaziita kama taratibu fulani hivi za hivyo hivyo. Anasema hata wazuia kuishi kulingana na values za Kikristo. Usinywe pombe, usifanye nini, nenda na Biblia kanisani, kama Mkristo. Anasema hata kuzuia kuyafanya mambo kama hayo. Akapause kidogo na watu wote wakanyamaza kumsikiliza malaika zake. Akaendelea kuzungumza, anasema we can keep them from forming an intimate abiding experience in Christ. Akasema tunaweza kuwafanya wasitengeneze uzoefu wa muunganiko wa kina na Kristo. An intimate abiding experience, uzoefu wa kukaa ndani ya Kristo, uzoefu wa kina, intimate, uzoefu wa kina wa kukaa ndani ya Kristo, ndicho shetani hataki. Halo? Kanisani, Biblia, kwaya, ila kuwa na uzoefu wa kina. Unapata hiyo eh? Kuwa na uzoefu wa kina wa kukaa ndani ya Kristo hataki. Ndio maana ukipiga magoti kuomba dakika ya kwanza ya pili umechoka. Ukishika Biblia ukasoma mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, usingizi. Yaani anataka uwe na ukae ndani ya Yesu juu juu, shallow, at the shallow. Hataki uende at the deep. Hataki uende deep kwa imani, deep kwa neno, deep kwa maombi. Uwe na intimate Uhusiano wa kina wa kukaa ndani ya Yesu. Wewe shalo shalo tu unakuja kanisani kusoma soma tu Biblia, una mafungo yale ya kuzagaazagaa na watu wajue na wewe ni Mkristo. Full stop. Hili ndilo shetani hataki. Anasema hata kuzuia kusoma Biblia, hata kuzuia kufanya lolote, ila atakufanya usiwe na uzoefu wa kukaa ndani ya Yesu, uzoefu wa kina. Sikia, akasema hivi, if they gain that connection with Jesus, our power over them is broken. Shetani akasema kama wakipata huo muunganiko, nguvu zetu juu yao zimefanya nini? Zimeharibika. Kwa hiyo shetani anajua ukikaa ndani ya Yesu kwa kina, ukawa na huo uzoefu, ule uzoefu utakusaidia kuziharibu nguvu zake. Sikia. Kwa hiyo akasema, so let them go to the church, let them have their conservative lifestyles, but steal their time so that they can't gain that experience in Jesus Christ. Anasema kwa hiyo waache waendage kanisani, waache wawe na maisha yao yale ya kimisimamo, conservative lifestyles, mtindo wa maisha kama Waadventista hatuli nguruwe, waache. Sisi ni Wasabato, tunywi pombe, waache. Sisi ni Wasabato, Ijumaa maduka yote yamefungwa, waachie. Lakini kutengeneza na angalieni hatari kwamba hivi ni uongo, ni kweli. Zaidi ya kutunza Sabato, Ijumaa kuwahi kanisani, shule Sabato, una uhusiano wowote wa kina na Yesu? Hauna. Yaani hauna kitu ambacho unasema hili nilienda hapa nina uhusiano wa kina na Mungu. Utakariri mafungu ya robo nzima, waachie, waachie. Shetani anasema waache waende kanisani, waache wawe na mtindo wao wa maisha, lakini iba muda wao ili kusudi wasiwe na muunganiko wa kina na Kristo. Hili ni somo la utangulizi, tunakwenda kwenye maombi ya leo. Shetani anasema iba muda. Sikiliza nikuambie maana yake. Maana shetani anapokuibia muda, si uko hapa kanisani na shetani alijua utakuja hapa, uongo kweli? Alichokifanya shetani leo, alijua leo kuna saa utahitaji kukaa ndani ya Yesu, ili angalau kwa leo uwe na ombi fulani na muujiza fulani na jibu fulani ambalo litakupeleka kwa kina, litaform the intimate abiding experience, an intimate abiding experience, uhusiano wa kina, uzoefu wa kukaa ndani ya Kristo kwa kina. Alijua kwamba huenda kuna saa utapiga magoti, utamwomba Mungu na kumlilia kwa kina dhidi ya dhambi yako, dhidi ya tatizo lako, dhidi ya jambo fulani. Alitambua. Kwa hiyo alichofanya, ukiwa mahali fulani loose, aliiba muda wako, akakupandikizia, huenda ni hoja ya nyumbani kwenu, akakupandikizia, huenda ni kukosa kwako fedha, akapandikiza. Aliiba. Kuna saa anaiba, uko kwenye biashara, uko darasani, anaiba, ana inject mada yake, alafu anakuacha. Utakapokuja saa ambayo neno lile lingekusaidia, saa ambapo umepiga magoti, analikumbushia. Ndiyo maana uko kanisani kwenye maombi, umeenda na mzigo, ila unashangaa tu umechukuliwa mawazo, umeenda mbali. Halo, halo, jamani, Bwana asifiwe. Wangapi tuko pamoja? Maana yake hicho kinachotokea, hiyo huko unakopelekwa, kuna saa aliiba muda akakiingiza. Kwa hiyo wewe unamtegemea shetani aje kama jeshi la mapepo lije hapo kwamba linakuvamia. Yeye alishamaliza, aliiba muda wako. Kwa hiyo anasema kanisani waache waende, maana ninajua hata wakienda kanisani kuna mahali nilishafanya, nilishaiba kamuda kao. Kwa hiyo hata wakienda Biblia waache wasome, maana hata akiwa anasoma kuna mahali nilishamwibia muda, wakati anasoma taingiza kitu fulani. Huwa nawaambia hapa hivi, unajikuta umepiga magoti kuomba, sawa eh? Unaomba, Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Yakobo, mtakatifu, mtakatifu mara tatu. Na utakatifu wote wa Mungu. Baada ya dakika kama moja hivi unahama mazingira, unashangaa uko sokoni, unagombania bajaji. Mimi huwa inanitokea. Wangapi ni wenzangu? Wote. Halo? Tunaibiwa muda. Unaibiwa nini? Yaani unashangaa umekaa kanisani, somo linaendelea, kwaya inaimba, mawazo yanahama. Shetani hataki utengeneze muunganiko wa kukaa ndani ya Yesu wa kina. Na huu ni mpango alishaupanga na malaika zake, ndio kazi zao. Ningewaambia hata siri ya wale watu wanaokaa nje. Sijui kama nitafika hapo, ngoja niende kwa haraka. Sikia. Sasa malaika zake wakamuuliza. Akaendelea kusema, this is what I want you to do. Ninataka nyinyi malaika zangu mkafanye hivi. Katisheni, distract them from gaining hold of their savior and maintain a vital connection through their day. Anasema nendeni mkawakatishe ili wasipate kumtazama Mwokozi wao na kutengeneza muunganiko naye siku nzima. Kwa hiyo mpango wa wewe siku nzima kutokuwa na muunganiko na Kristo ni mpango wa shetani. Mpango wa wewe siku nzima kupita bila kuomba ni mpango wa shetani. Ili usiwe na vital connection, usiwe na muunganiko thabiti sahihi na Mungu, maana anajua ukiwa na muunganiko huo ameisha. Kwa hiyo usidhani ni shughuli nyingi. Sikia, usidhani eti ni mambo mengi, usidhani ni ratiba ngumu. Niliwaambia kila kinachotendeka kwenye ulimwengu wa kawaida kina muunganiko katika ulimwengu wa nini? Wewe unadhani eti ni mambo mengi ya kawaida, ratiba zimebana, lakini katika ulimwengu wa roho shetani amepanga kwamba usiunganike na nini? Na mbingu. Maana anajua ukiungamanika na mbingu, mwanafunzi, ukaenda kwa huyo mwalimu anayekuonea, ukisimama mbele yake anashindwa. Ili uendelee kuonewa, anakufanya usiwe na muunganiko wowote. Unaamka asubuhi, yani huwa nawaambia usidhani hata kuchelewa kuamka asubuhi eti isione by accident. Eti imetokea tokea tu umechelewa kuamka. Ni umechelewa kusudi, maana anajua ukiwahi kuamka umeamka with a settled conscience. Akili na mawazo na upeo vimetulia. Shetani anaelewa utaamka, na cha kwanza ni kumshukuru Mungu. Anachofanya ni kudisturb your conscience, kudisturb mental, kudisturb ili unapoamka unaamka stressed, unaamka umechelewa, unaamka uko infected, na unapoamka tayari umechanganyikiwa, hivyo unaenda hivyo hivyo ulivyo. Halo? Hivi naongea na mtu fulani hapa? Niliwaambia Jumamosi wanatukasa, hata kama shetani atakuattack, atakuvamia kwa spirit ya disorganization, ya kuto kujipanga, yeye siku zote amejipanga. Hata kama wewe uko disorganized, hujui mambo yako yakoje, ila yeye siku zote amejipanga na kila anachokifanya kwako kimepangiliwa. Kwa hiyo usidhani tu eti unaamka bahati mbaya umesahau kuomba. Hakuna, ni strategy. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wameielewa hiyo? Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo shetani anasema wazuie wasiwe na muunganiko na Mungu siku nzima. Masaa 24. Niendelee. Malaika zake wakamuuliza, how shall we do this? Tutafanyaje sasa? Shetani akawaambia, keep them busy, busy, busy. Wafanye wawe busy. Busy imerudiwa mara ngapi? Rafiki yangu mmoja akaniambia, alikuwa ni mwinjilisti afu ni kipofu. Biblia yote iko hapa. Akaja akaniambia, unajua pastor, do you know the meaning of the word busy? Akaniambia hiyo ni abbreviation. Nikamwambia ehe, maana yake ni nini? Akasema base under Satan yoke. Yaani be under the Satan yoke, kuwa chini ya nira ya shetani. Ni tafsiri yake. Halo. Yeye alisema kwamba mtu akamwambia niko busy, maana yake yuko busy kwenye nira ya nani?
Ndiyo tafsiri yake. Shetani anasema hivi, ili afanikishe sisi kutokuwa na muunganiko na yeye, anasema keep them busy, busy, busy. Wafanye wabanane, wawe busy, busy, busy. Na nini? Anasema keep them busy, busy, busy in the non-essential of the life and invent unnumbered schemes to occupy their minds. Anasema wafanye wawe busy, busy, busy katika mambo yasiyo na msingi ya haya maisha. Alafu invent, waweke unnumbered schemes, mipango isiyo na idadi, ili kusudi shetani akukatishe usiwe na muunganiko ambao leo tunakwenda kuupata. Ni busy. Sio kweli kwamba hutakiwi kuja Jumatano kwenye maombi kwamba uko mipango isiyokuwa na idadi. Aliwajibu akawaambia tena, nendeni mkawapige na jaribu, tempt them to spend and spend, then borrow and borrow. Nendeni mkawajaribu kutumia na kutumia ili wakope na kukopa. Wewe una marejesho, Upendo Group, Umoja Group, Mkombozi Group, nini group. Una habari ya kuja Jumatano hapa? Alafu wewe eti unaona kikoba ni fursa. Nimewaambia hivi, nathibitisha kauli yangu. Hakuna kinachotokea kwenye ulimwengu wa kawaida kisicho na muunganiko katika ulimwengu wa. Maana yake ulimwengu usioonekana. Halo? Unadhani tu wewe eti ni mikopo, sijui unaenda kukopa, mambo yawe vizuri. Wangapi hapa wamekopa na wana kinyweni? Yaani unajaribiwa kuazima, bumu limeisha, unaona una azima, likija bumu lote linaishia kulipa madeni. Alafu sasa sikiliza, usicheke hapo, kuna kitu nataka nikwambie. Na nimekuwa rais wa chuo. Hello? Nimekuwa rais wa chuo. Ngoja niwaambie siri. Hela ya bumu huwa inatoka wakati wa shida sana. Uongo kweli? Sikilizeni. Haijawahi hela ya bumu kutoka wakati sio wa crisis. Uongo kweli? Yaani kila hela ile inapotoka ni wakati wa crisis. Ili kusudi uichukue, uitumie, iishe. Ni mojawapo ya strategy za shetani kwenye New World Order kuongeza uzinzi na matukio ya uhalifu kwa wasomi. Neno, huenda nyinyi hapa Mkwawa mko vizuri. Kwenye vyuo vikuu vingi ambavyo vina faculty nyingi, nyinyi ni walimu pekee yenu. Uzinzi bumu linapoisha ni mkubwa. Uongo kweli? Nenda pale Dodoma. Katika hicho kipindi ndipo wadada wanachukuliwa na kila mtu. Wanasubiri crisis ipande, ikishapanda wanawawekea hela. Alishakopa, alishafanya nini? Kwa hiyo hela inapoingia, mpaka mtu fulani akasema hizi hela zina majini. Unaweza ukasoma mwaka wa kwanza mpaka unamaliza, halafu hujui bomu umelifanyia nini. Sure I tell you. Sikiliza nikupe principle ya bomu. Hello? Kama unataka kushinda, likiingia papo, achana nalo. Umenielewa? Pitisha wiki moja au ngapi? Akili itulie. Vinginevyo utakuwa unaendana na mchakato unavyotakiwa, maana wanakuwekea hela akili ikiwa stressed. Halo, nimekuibia siri. Jitahidi uwezavyo ili lile linalokuja likukute una uwezo wa kuvumilia angalau wiki ngapi? Alafu endelea kuomba tu, utanielewa baadaye. Ni mpango wa shetani kukufanya uwe kukopa na kukopa na kukopa, sio mpango wa Mungu. Tunataka kujenga kanisa, twende tukakope. Tunataka nini? Twende tukakope.
Kwa kweli mwaka huu huenda tusiko. Haleluya. Bondeni mwaka huu kama itafanyika promotion itakuwa ya kwanza na ya mwisho. Halo, wanafunzi itumie kwa akili. Haleluya. Unajua hutanielewa, ila kuna siku utanielewa pale utakapomaliza chuo, alafu uangalie nyuma kwamba hujafanya chochote. Nimewaibia siku. Nenda ingia, anyway, mtandao siku hizi wameificha. Nikipata muda nitawaambia kuna kitu kinaitwa postmodernism, ulimwengu wa kisasa wa kisasa. Hatuko kwenye modern society, tuko kwenye postmodern society. Na miongoni mwa mipango ya modern society, postmodernism hiyo ni hiyo elimu ya vyuo vikuu.